Asante sana kwa nafasi nyingine ambayo Muumba wetu ametuwezesha tukaweze kusemezana neno lake. Najua kwamba hatungeweza kusemezana kama si yeye ameweza kutuwezesha. Kwa hivyo ni wakati mwingine ambapo tutaweza kujifunza kuhusu unabii ambao uko katika kitabu cha Danieli 2, na haswa tutazingatia falme tano ambazo Muumba wetu alimuonyesha Danieli. Tutaenda kwanza katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa kwanza ili tuweze kuona katika mwaka wa pili wa utawala wa Nebukadneza ni nini aliweza kuonyeshwa ama ni mambo yepi ambayo yaliweza kuwa yakimzunguka. Msomaji, naomba ukanisomee andiko hilo, Danieli 2 mstari wa kwanza.
Na Danieli ni 2 mstari wa kwanza inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza
Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika,
aliota ndoto, roho yake ikafadhaika,
usingizi wake ukamwacha,
usingizi wake ukafanya nini?
Ukamwacha.
Ukamwasha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Mstari wa kwanza. Kwa hivyo tumeona Danieli anakujia wapi? Naweza kuona hapo mbele. Kitu cha kwanza ni mfalme aliweza kuota ndoto, na katika hiyo ndoto mfalme huyu hakuweza kwenda kuelezea ndoto yake. Akaamrisha wale waganga na wale ambao wachawi ambao wanaonyesha kwanza, wanaonekana kwamba wanafanya mambo, waje kwanza wamwelezee ndoto ili wamwelezee maana yake.
Wachawi na wasihiri.
Hebu tusomee mstari wa 3 tusikie jinsi mfalme alisema zaidi.
Watatu ikasema, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake.
Yes. Mfalme alitaka kujua tafsiri ya ndoto ile, na hivyo kwa sababu mfalme ni mfalme wa kidunia, jambo la kwanza aliendea wale waganga wa dunia, kwa sababu ni kawaida wafalme wa dunia kuendea waganga na wale watu ambao wanaleta au wanafanya miujiza. Hivyo mstari wa 19 hapo tu Danieli 2. Hebu tuone kama mtu alitumiwa na muumba wetu kufanya ndoto hili lijulikane kwa mfalme. Mfalme aweze kukumbushwa ni ndoto ipi aliweza kuota, na je, mwanadamu aliweza kufanya hivyo kumfafanulia maana ya ndoto ile. Mstari wa 19 ikasema vipi?
19 ikasema, ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika jozi ya usiku, basi Danieli akamhimidi Yahweh wa mbinguni.
Danieli akamhimidi Yahweh wa mbinguni. Kwa hivyo Yahweh anaweza kufungulia mtu ndoto, anaweza kumfunulia mtumishi wake jambo ambalo liliweza kuotwa na yule mwingine, jambo ambalo manabii wa uongo, waganga na wachawi wale fake hawangeweza kuota. Hebu tuende katika mstari wa 30. Mstari wa 30 itaweza kutueleza zaidi kuhusiana na ndoto ile.
30 ikasema, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai,
Yes. Anasema kwamba hakufunuliwa ndoto hii kwa sababu ya hekima aliyo nayo zaidi ya wale wengine, bali alifunuliwa kwa sababu gani?
bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Yes. Ili iweze kumsaidia mfalme aweze kujua mawazo ya moyo wake. Kwa hivyo Danieli anajinyenyekesha anapopeana ndoto hii na kusema kwamba hakufunuliwa kwa sababu ya uwezo wake, bali ni kwa sababu ya upendo wa Muumba wetu kutaka mfalme aweze kuelewa ndoto ile. Hivyo tukiendelea mstari wake wa 31, Danieli aliendelea kupeana ujumbe upi kulingana na ndoto ile ya mfalme?
31. Wewe e mfalme
Wewe e mfalme uliona, na tazama
uliona, na tazama sanamu kubwa sana,
sanamu kubwa sana.
sanamu hii iliyokuwa kubwa sana
Sanamu hii ilikuwa kubwa sana,
na mwangaza wake mwingi sana,
mwangaza wake mwingi sana.
ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Ndiyo, umbo wake ulikuwa wenye kutisha. Mtazamaji, unapotazama katika
Picha
picha hii ama chati hii, utaweza kuona sanamu ambayo ni ya kutisha sana. Inayo maana. Utaweza kuelezewa kuhusiana na maana ya kila kitu unachokiona hapa, kwa sababu ni sanamu ambayo imetengenezwa na dhamani nyingi sana. Mfalme aliweza kutimiza ndoto ile baadaye na akaweza kutengeneza ile sanamu, na ndiposa huwa tunasikia kuhusu ndoto, tunasikia kuhusu watu ambao walikuwa wanaitwa Azaria, Hanania, Mishaeli na Azaria, ambao sasa walikuja kubandikwa jina ya mataifa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Azaria
Ndio walikuwa wameambiwa waweze kuinamia sanamu hii, na watu huwa wanasikiliza jambo hili kama hadithi, lakini kunalo fundisho hapa ambalo Muumba wetu alitaka watu wajue siri kuhusiana na sanamu ile ambayo Danieli aliweza kufunuliwa akamwelezea Mfalme Nebukadneza ndoto aliyoota na zaidi akaelezewa maana yake. Hebu tuendelee katika mstari wa 32 na 33.
32.
Sanamu hii ilikuwa imetengenezwa kwa njia gani?
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Kwa hivyo tunaelezwa ni sanamu ambayo kichwa ni cha dhahabu, mikono nayo ni ya mikono
Mikono yake ni ya fedha,
ya fedha, alafu kiuno
tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
vya shaba
miguu yake ni ya chuma,
imechanganywa na udongo.
na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo.
Ndio, kwa hivyo sanamu hii tunaona ilikuwa imetengenezwa kwa vitu vya dhamana ambayo watu wanatafuta siku hizi, na wengine wamesahau na muumba wetu.
Kwa sababu ya vitu hivi. Hebu tuendelee na neno la Muumba wetu katika mstari wake wa 34 tuone Danieli aliona sanamu hii ikifanyiwa nini na jiwe. Hebu tusomee 34.
34 ikasema, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Kwa hivyo tunaona jiwe ambalo halijachongwa na mwanadamu likaweza kugonga sanamu hii kwenye miguu na sanamu yote ikaweza kuvunjika vunjika vipande vipande.
vipande
Na ikafanya nini jiwe hilo? Ikajaa
dunia nzima.
Ikajaa dunia nzima. Kwa hivyo wapendwa, tunaposikia kuhusu jiwe hili, jiwe hili ni ufalme ambao ni wa Mwokozi wetu, ambao baada ya falme hizi za walimwengu kutawala katika dunia, Mwokozi wetu atakuja kuharibu falme zote, enzi na mamlaka ya wale ambao wanatawala katika dunia hii, na wale ambao watakuwa wamemtii na kutunza amri zake, tunaona kwamba watatawala pamoja na Mwokozi katika nchi, kama jinsi tuliweza kuelezwa na mhubiri wetu wakati wa asubuhi, ni kwamba katika kitabu cha Mathayo 5:5, ingawa tutasoma, ni heri wenye haki kwa kuwa watafanya nini?
Watarithi nchi.
Watarithi nchi. Tukiendelea na neno la Muumba wetu kuhusiana na sanamu ile, katika kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 9, Nebukadneza katika falme hizi za dunia nne alikuwa mfalme wa ngapi? Nebukadneza, Yeremia 25 mstari wa 9.
25 mstari wa 9 ikasema, angalieni, nitapeleka watu wa kuzitwaa jamaa zote za pande za kaskazini, asemaye Yahweh, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakaao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kusomewa na ukiwa wa daima.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo tunaona pale mfalme Nebukadneza alikuwa mfalme wa ngapi katika ndoto ile?
Kwanza.
Mfalme wa kwanza ambao ulikuwa umetengenezwa kwa
kichwa chake kilikuwa Dhahabu.
kichwa cha dhahabu. Na hivyo tunasikia hata kama huyu mfalme alitengeneza sanamu, Muumba wetu anasema kwamba ni mtumishi wake. Hivyo huyu mfalme alitumika sana wakati watu wa Yahweh wanaasi. Muumba wetu anatuma huyu mfalme ili kuweza kutesa wale watu, kwa sababu Muumba wetu anasema baba ampendaye humrudi. Kwa hivyo, kwa sababu ya kupenda watu wake, si kuwakatilia mbali, bali anawaadhibu ili warejee katika njia iliyo sawasawa. Na hivyo mfalme wa kwanza tumeona alikuwa anaitwa Nebukadneza.
mfalme wa Babiloni. Danieli 2 tutasoma 37 na 38, tuone kuhusiana na kichwa cha dhahabu. Danieli alisema vipi?
Danieli 2
37 na 38. Danieli alisema vipi kuhusiana na kichwa hiki cha dhahabu?
Wewe e mfalme,
Wewe e mfalme,
u mfalme wa wafalme,
u mfalme wa wafalme,
na Yahweh wa mbinguni amekupa ufalme,
Yahweh wa mbinguni amekupa nini?
Ufalme na uwezo na nguvu na utukufu.
Ufalme na uwezo na nguvu na utukufu.
38. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Kwa hivyo tunaona muumba wetu amemkabidhi Nebukadneza mfalme wa Babiloni ufalme wa dunia yote. Kwa hivyo mfalme Nebukadneza hakuwa tu mfalme wa nchi, bali alikuwa akitawala wafalme. Hivyo falme hizi ambazo tunazizungumzia, falme nne za dunia, tunaona ni falme ambayo ni super power katika dunia yote. Yaani ni ufalme ambao unatawala wafalme kadha wa kadha. Hivyo wapendwa, ni vyema tukazidi kuelewa zaidi kwamba ufalme wa Babiloni ndio ulikuwa ufalme ambao ni tajiri sana na ambao ulitawala kwa muda mfupi sana, mwaka wa 602 hadi mwaka wa 538 BC, ama before common era. Na hivyo ndio ufalme ambao ulitawala kwa muda mchache sana, kwa sababu hizi zingine tunaona ziliweza kutawala kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo kama jinsi tunavyofahamu, dhahabu pia huwa ni kitu cha dhamana sana. Kwa hivyo huu ufalme wa kichwa wa Nebukadneza tunaona kwamba ndio ufalme wa dhahabu ambayo muumba wetu aliweza kuchagua huo ufalme ili watu wake wakawa watu wa kumrejelea. Na hivyo alitumia sana falme hii wakati wana wa Israeli wakikataa kutunza sabato zake, anaamua mji ukaweza kupumzika. Mfalme huyu akateka watu nyara ili akawaadhibu kwa muda kidogo na kuwarejesha watu wake. Kwa hivyo hakukuwa akiwapiga watoto wake na kuwafukuza, bali anawapiga akiwarudisha nyumbani. Hebu tusomewe pia mstari wa 39 tuone kulikuwa na ufalme wa pili, kwa sababu tumeona ufalme wa kwanza ulikuwa wa kichwa cha dhahabu. Je, mikono ilikuwa ni ya ufalme upi? Hebu tusomewe mstari wa 39.
39 ikasema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Ndiyo. Kwa hivyo tunaona kulikuwako na ufalme mwingine wa shaba. Mstari wa 39 umesoma yote? Kwa hivyo tunaona kwamba ufalme huu ulikuwa ufalme wa pili wa shaba. Na hivyo ndio katika sanamu ile Danieli alionyeshwa mikono ambayo imetengenezwa na shaba, ufalme wa pili. Hebu tuendelee katika mstari mwingine, tuone maana ya ufalme huu, ama ufalme huu ulikuwa ukidhihirisha falme gani? Katika kitabu cha Daniel, katika kitabu cha Isaia 13 mstari wa 17 na 19. Kulingana na neno, ufalme huu wa pili ulikuwa ufalme upi? Ufalme huu wa shaba ni ufalme upi? Kama wa kwanza, kumbuka tumeona ni ufalme wa Babeli, ndio ulikuwa ufalme wa kichwa cha dhahabu.
Isaia ni 13:17 kasema, tazama nitawaamsha Wamedi juu yao ambao hawaoni fedha kuwa kitu, wala hawafurahii dhahabu.
Kwa hivyo ufalme wa Amedi ukakuwa ndio ufalme
Wa pili.
wa pili, ufalme ambao haukuwa na fedha kuwa ni kitu wala dhahabu. Kwa hivyo huu ufalme uliweza kushinda ufalme wa Danieli ama ufalme ule wa kwanza. Na hivyo tukiendelea, tutaona kwamba ufalme huu uliweza kugawanyika zaidi. Umesoma mstari wa 19?
La.
Hebu tusomee mstari wa 19.
Nianze 18 ama?
Hapo 19 peke yake.
Aya. 19 ikasema,
Isaya 13 mstari wa 19.
na Babeli
Babeli.
huo utukufu wa falme nzuri wa kiburi cha Wakalidayo utakuwa kama Sodoma na Gomora hapo Yahweh alipoiangamiza.
Kwa hivyo baada ya huyu Nebukadneza kupatiwa ufalme na muumba wetu, alikuja kuwa mtu wa kiburi sana na kujigonga kifua, na hivyo akasema mimi ndiye mfalme, na akawa ni mtu wa kiburi, yani wa kujiinua sana. Na mfalme huyu muumba wetu ilibidi akamwadhibu na kumfanya akala nyasi miaka ngapi?
7.
Miaka 7. Na hivyo ufalme huu wa kwanza wa Danieli tunaelezwa kwamba utaweza kugawanyika. Danieli 5:28. Ufalme huu baada ya kugawanyika au baada ya kuisha, ni falme gani ambayo iliweza kuchukua usukani?
Kitabu gani?
Danieli 5:28.
Danieli ni 5 mstari wake ni 28. Ikasema hivi: Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao umepewa Wamedi na Wajemi.
Kwa hivyo huu ufalme wa pili, ufalme wa Peresi, ndio uliweza kugawanyika na wakaweza kupewa Wamedi na kukatokea wengine
Wajemi ama Pesi,
Wajemi. Wamedi pia ndio wale wa Persians.
Persians.
Kwa hivyo ufalme ukagawanyika mara mbili.
Mara mbili.
Na hivyo katika sanamu ile tunaona mikono huwa mingapi?
Mbili.
Miwili. Hivyo kulingana na historia, Wamedi na Waperisi ndio ufalme ambao ulifuatia baada ya ufalme wa Babuloni. Ulianza mwaka wa 538 kabla ya kuja kwa Mwokozi wetu na ukaisha mwaka wa 300 31. Hivyo twende katika andiko lingine ambalo tutasoma katika kitabu cha Danieli 2:39. Fedha, brass iliweza kurepresent nini katika sanamu ile?
39.
Ndio.
Ikasema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Kwa hivyo huu ufalme wa shaba ndio uliokuwa ufalme wa tatu ambao utainuka baada ya Wamedi na Waperisi ama Wajemi. Kwa sasa unaitwa Germany, Wajemi. Hivyo tukiendelea katika kitabu cha Danieli 8:20 na 21, kulingana na neno, ni falme gani ambayo ilitawala baada ya ufalme wa Wamedi na Waperisi?
Danieli ni 8:20. 8:20 ikasema,
Ndio, 20 na 21.
yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni ufalme wa Yunani. Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni ufalme wa kwanza.
Hebu rejelea.
20 kasema hivi, yule kondoo mume
Kwa hivyo hapa kuna kondoo mume
uliyemuona mwenye pembe mbili,
ambaye Danieli alirudi kuonyeshwa, ambaye alikuwa na pembe mbili.
hizo ndizo wafalme wa Umedi na Ujemi.
Hivyo huu ufalme wa Wamedi na Waperisi, Danieli alikuja akaonyeshwa tena kondoo mume ambayo ina pembe mbili. Kwa hivyo pembe ya kwanza ni mfalme wa Wamedi na pembe ya pili ni mfalme wa Uajemi.
Uajemi,
Kwa hivyo katika unabii tunafaa kufahamu kwamba pembe ina represent ufalme.
ufalme.
Endelea.
21 Na yule beberu mwenye manyoya mengi
Yule beberu wenye manyoya mengi
ni mfalme wa Uyunani.
ndiye mfalme wa Uyunani.
Uyunani. Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni ufalme wa kwanza.
Yes. Pembe kubwa ulio kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Kwa hivyo tunaona huu ufalme wa Wamedi ulikujwa na kuchotwa ukakuwa ufalme wa Wagiriki, eh?
Uyunani.
Uyunani. Wayunani ndio Wagiriki, sio?
The Greeks.
Kwa sasa. Kwa hivyo tunaona hiyo kondoo au huyo beberu Wagiriki, na pia huyu mnyama,
Huyo ni kondoo ambaye alikuwa na pembe mbili, na hizo ndio ufalme wa Umedi na Uajemi.
yes,
Lakini yule beberu naye ni anasimamia ufalme wa Uyunani.
ndio Uyunani.
The Greeks.
Aya, na pembe hii pia
Hiyo iko tofauti.
iko tofauti.
Hizo
Kwa hivyo hapa mtu asipokuwa makini ataweza kufanya nini? Kuchanganyikiwa. Kwa sababu kondoo huyu ni mfalme wa Yunani. Kwa hivyo wakisema beberu, kwa sababu wanasema beberu, beberu ni mfalme wa Yunani na ana pembe
Mbili.
moja.
Beberu ni
Ndio?
beberu.
Kondoo.
Pembe ni Wamedi na Waperesi, kwa sababu ana pembe mbili.
Na ndiye kondoo.
Ndio.
Kondoo. Then beberu ni huyu.
Beberu. Good. Kwa hivyo beberu
Ndiye huyo sasa.
Kwa hivyo kunatokea tena mnyama mwingine ambayo ana pembe moja.
Wacha nisome 21.
Hebu tusomewe.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni ufalme wa Uyunani.
Yule beberu manyoya mengi Mfalme wa Uyunani.
Na ile pembe kubwa kati yao, kati ya macho yake ni ufalme wa kwanza.
Ile pembe kubwa ndio Kwa hivyo kuna beberu ambaye ana pembe kati ya macho na ndio ufalme wa kwanza wa Yunani ama wa Giriki.
Yake kwanza.
Haya, tuendelee na neno katika kitabu kingine, katika kitabu cha Danieli 2:40. Lakini katika historia tunaeleza kwamba ufalme wa Grecian ulikuwa chini ya mfalme ambaye anaitwa Alexander the Great, ambaye ndio ulikuwa ufalme wa tatu wa kutawala dunia nzima, na uliweza kuja mwaka wa 331 kabla ya kuja kwa Mwokozi wetu, na ulikaa kwa miaka 12 peke yake, ambapo iliweza kugawanyika mara nne. Na mfalme wa mwisho wa Wagiriki kutawala ulikuwa mwaka wa 168 kabla ya kuja kwa Mwokozi wetu ama BCE. Danieli 2 mstari wa 40 tuelezewe sasa, baada ya ufalme huo wa Wagiriki ambayo tunajua Alexander the Great, tumesoma katika historia zaidi, ni ufalme upi ambao ulizuka? Na huu ufalme sasa ndio tutaweza kuangalia zaidi tuweze kufahamu kuhusiana na siku hizi za mwisho. Hebu tusomewe Danieli 2:40.
40 ikasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvuja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kitakavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovuja vuja na kuseta.
Kwa hivyo huu ufalme wa nne tunaeleza kwamba ni ufalme ambao ni uliweza kurepresent sanamu ile ya ndoto ya Nebukadneza upande wa miguu, na tuliona imetengenezwa kwa chuma na pia ikachanganyika na udongo hapa chini miguuni, kwa nyayo zake.
Utakuwa na udongo kwa nyayo zake.
Hivyo huu ufalme hii ni wa chuma, tunaona ni ufalme wa nguvu sana, lakini hapa mwisho mwisho kabisa, kwa sababu umechanganyika na udongo, unakuwa ni ufalme ambao hauna nguvu, kwa sababu chuma ukichanganya na udongo hautakuwa na nguvu zaidi. Hivyo huu ufalme ndio umekuwa ukitawala. Ufalme wa Kirumi ndio ulikuwa ufalme wa nne wa dunia nzima kutawala, na ufalme huu ndio uliotawala dunia wakati Mwokozi wetu alipokuwa duniani. Na tunaona Mwokozi wetu alijaribiwa katika mahakama ya Warumi. Kwa hivyo tukisikia kuhusiana na Pilato, Pilato aliweza kukubali Mwokozi akaweza kusalitiwa kwa sababu ya nini? Kuunda urafiki na Herode. Na kwa hivyo ufalme huu wa Warumi ndio ulikuwa na nguvu zaidi na umekaa kwa muda mrefu sana kulinganishwa na falme zile ambazo tumeweza kuziona. Na huu ufalme ulipokea enzi mwaka wa 46 BC ama kabla ya kuja kwa Mwokozi wetu. Hata hivyo ulikuwa umeweza kuwepo kabla, lakini sasa officially iliweza kuonekana mwaka wa 46. Na tunaelezwa kwamba mwaka wa 395 baada ya kufa kwa Mwokozi wetu iliweza kugawanyika Eastern na Western kuweza kudhihirisha zile miguu mbili ambazo tunaziona katika sanamu ile ya chuma, yaani miguu zile mbili za chuma. Na miaka baadaye iliendelea kugawanyika mara 10 kuweza kudhihirisha vidole 10 ambazo ziko katika sanamu ile. Tunaweza kutazama kwa historia kuhusiana na unabii huu kwamba dunia imeweza kuonekana kwa sanamu ya mtu ambayo iliweza kuundwa kwa sababu hiyo watu waweze kujifunza kwayo. Kwa hivyo tumekuwa tukisikiliza sana kuhusiana na sanamu na wafalme, lakini sasa nataka tuende zaidi tuone funzo hili la unabii linatusaidia nini ama lina maana gani? Tutaona hapo baadaye, lakini hebu tuende katika mstari wa 42 na 43 katika kitabu hicho cha Danieli 2 tuone dunia itakuwa vipi wakati falme hii itaweza kugawanyika, ama ufalme huu wa nne utakapoanza kugawanyika, dunia itakuwa katika hali gani? Tusomewe 42 na 43 Danieli 2.
42 nasema, na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
Ndio.
43.
Ndio.
Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma isivyoshikamana na udongo.
Kwa hivyo tunaona kwamba ufalme huu wakati uliweza kugawanyika, mwingine ulikuwa na nguvu na mwingine
Umevunjika vunjika,
umevunjika vunjika, yani hauna nguvu. Kama jinsi chuma hakiwezi kuchanganyana na matope.
matope.
Kwa hivyo matope hapa inaashiria nini? Hebu turudie mstari wa 43.
43 ikasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope,
Ndio. Kimechanganyika na udongo wa matope,
watajichanganya nafsi zao
watajichanganya nafsi zao
kwa mbegu za wanadamu,
kwa mbegu za wanadamu.
lakini hawatashikamana
Yes. Hawatashikamana.
kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Kwa hivyo huu ufalme wa Rumi tumeona kwamba umejaribu kuingiana na watu sana, kwa sababu huu ufalme unaongozwa na kiongozi wa dini, na hivyo wanajaribu sana katika ufalme Kuleta watu wote pamoja, wawe wakitawaliwa na mfalme yupi? Mfalme mmoja wa Kirumi. Hivyo tunaona neno la Mungu wetu linatueleza watajaribu sana kujichanganya, lakini haitawezekana kuweza kuchanganyana na watu, kwa sababu watu tunaona wana represent nini? Yani udongo unaashiria watu na nayo chuma inaashiria huo ufalme wa Kirumi. Kwa hivyo utajaribu sana kujichanganya na watu lakini haitaweza kulingana na neno la Muumba wetu. Kwa hivyo hata sasa hivi tunavyofahamu, ufalme huu unajaribu kufanya juu chini kuweza kuleta watu wote pamoja, na mambo hayo tutazungumzia zaidi, wataleta watu kimoja kwa jinsi gani. Kunayo amri ya kuweza kupumzika siku ya Jumapili kwa watu wote, ambayo once itakuwa effective, watu wataweza kufanya nini?
Pumzika.
Kutengana zaidi na huo ufalme. Hivyo haitaweza kuchangamana zaidi, kwa sababu kutafikia wakati watu wataweza kujua huu ufalme ni upi, ufalme mbaya ambaye ni adui ya Muumba wetu. Hebu tuendelee katika neno la Muumba wetu. Mstari wa 44, ni nini kitaweza kufanyika kikubwa katika ufalme huo? Mstari wa 44,
44 ikasema, na katika siku za wafalme hao
katika siku za wafalme hao
Yahweh wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao
Yahweh wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao
hautaangamizwa milele,
hautaangamizwa milele,
wala watu wengine
wala watu wengine
hawataachiwa enzi yake,
hawataachiwa enzi yake.
bali utavunja falme hizi zote
Utavunja falme hizi zote. Sasa aya ya 44 ninazungumzia ufalme ambayo tuliona ni jiwe ambalo limeweza kutengenezwa pasipo na kuchongwa kwa mikono ya wanadamu, na utaweza kumaliza ufalme wa dunia kabisa kabisa.
vipande vipande,
Endelea.
nao utasimama milele na milele
Utasimama milele na milele.
milele.
Kwa hivyo kuna jambo la maana sana baada ya falme hizi za dunia kupita, Mwokozi wetu atamaliza falme hizo za dunia kabisa na kutawala milele na milele. Kwa hivyo tumeona kwamba ufalme wa nne utajaribu kujichanganya na watu, kuleta watu pamoja, kufanya kuwe na amani na kufanya kujaribu sana huo ufalme wake uwe wa amani, lakini hawezi kuleta amani kwa sababu amani inatokana na Muumba wetu. Kwa hivyo huu ufalme tumeona utatawala milele na milele. Na kwa sababu huu ufalme ni wa kidunia na inatumika na yule mwovu kuongea maneno kinyume chake aliye juu, tunaona tutaweza kuona jambo hilo wakati mwingine zaidi kuhusiana na wanyama wanne ambao Danieli alikuja kuonyeshwa baadaye. Huu ufalme wa nne ndio utakuwa mnyama wa nne, kwa sababu tumeona pia hapa kunao wanyama wanne, lakini kwa leo tunazungumzia tu wafalme wanne. Tutaweza kuona zaidi kwa nini huu mfalme atajaribu kuleta watu pamoja na atawaleta kwa njia gani, kwa jinsi gani. Tunajua watu wa dunia kuna vitu wanapenda. Kwa hivyo huyu mfalme atajaribu kuleta vitu ambazo watu wanapenda, na kama jinsi tunajua dunia inapenda mambo ambayo ni ya kumchukiza Muumba wetu. Hivyo tukiendelea katika neno la Muumba wetu, Isaia 2 mstari wa 4. Katika ufalme huu wa kutawala dunia yote, ama ufalme wa Masihi, kutakuwa hali gani? Yaani ufalme huo utakaa vipi? Danieli ni 2 mstari wa 4.
2:4 Danieli.
Isaia 2:4.
Isaia ni 2 mstari wake ni wa 4 inasema, naye atafanya hukumu
Ndiyo, atafanya hukumu katika mataifa mengi,
katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi,
atawakemea watu wa kabila nyingi,
nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe.
Kwa hivyo huu ufalme utakuwa ni ufalme wa amani.
Amani.
Ni ufalme ambao una nguvu zaidi ya wafalme wote katika dunia hii, kwa sababu huyu mfalme ambaye anakuja kutawala katika huu ufalme ndiye alikuwepo wakati mbingu na nchi iliweza kuumbwa. Wakati muumba wetu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa akizungumza na huyu mwana wake ambaye ndiye atakuwa mfalme atakaye haribu falme zote za dunia. Na baada ya kuharibu falme zote za dunia, huyu mfalme au Masihi ataweza kumkabidhi mfalme Yahweh ama muumba wetu falme. Baada ya kutiisha vyote chini, ataweza kumkabidhi muumba wetu ufalme wa milele na milele. Kwa hivyo hapa hakuna falme mbili. Ufalme huu wa Baba na wa Mwana ni kama moja, kwa sababu katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 30 Masihi mwenyewe anatueleza ya kwamba mimi na Baba tu umoja. Kwa hivyo pia Mwokozi wetu, kuna wakati mitume waliweza kuwa wakisema tulikutana na watu na hawa watu wakakuwa wanajaribu kufanya nini? Kusema kama na sisi tunavyosema. Akawaambia asiyekuwa kinyume chako ako pande yako. Yaani kwamba katika ufalme wa Mwokozi wetu utatawaliwa na haki na utakuwa ni ufalme wa kumpendeza sana Muumba wetu, na hivyo tunaona hautakuwa na tofauti yoyote, ila tu ni huyu Mwokozi wetu akiweza kutiisha vyote chini ya miguu yake na kumkabidhi Muumba wetu ufalme huo. Kabla tujaangalia hiyo, hebu tuende katika kitabu cha Zekaria 14 mstari wa 9. Zekaria 14 mstari wa 9. Na pia tunaweza soma kiasi tukiendelea tuone huo ufalme utaendelea kuwa vipi. Tuelezee zaidi kidogo kuhusu falme hiyo.
Zekaria ni 14 mstari wake ni wa 9, ikasema, naye Yahweh atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Yahweh atakuwa mmoja na jina lake moja. Nchi, mstari ya 10, nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba toka Geba mpaka Rimoni upande wa kusini wa Yerusalemu. Naye atainuliwa juu, atakaa mahali pake penye mwenyewe toka kado la Benyamini mpaka mahali pa pango la kwanza, mpaka lango la pembeni, tena toka mnara wa Hananeli mpaka mashinikizo ya falme.
Kwa hivyo kulingana na andiko hilo, mstari wa 9, neno la Muumba wetu linatueleza Yahweh atakuwa mfalme juu ya dunia yote, mfalme mmoja ambao atakuwa pia na jina moja. Na tukiendelea tunaona kwamba inaanza kusema kwamba atatawala kutoka Benjamini hadi. Kwa hivyo huu ufalme ambao tunasikia kwanza pale wakisema utatawala mambo fulani, ni ufalme huo wa Mwokozi wetu ambaye ni ufalme wa mwaka 1000. Na Mwokozi wetu hata alipokuja hakuja kwa jina lake, anasema nalikuja kwa jina la Baba. Baba kama jinsi tunavyomfahamu anaitwa Yahweh.
Yahweh,
Naye Mwokozi wetu kwa jina lake anaitwa
Yeshua
Yashua. Kwa hivyo jina Ya ni Baba. Baba, alafu we ni Baba Muumba. Alafu Yashua ni Baba Mwokozi ama Yahweh Mwokozi.
Mwokozi.
Kwa hivyo ni huyu Muumba wetu tu ndiye aliyekuwa na mpango wa kuokoa dunia, kuondoa chini ya nguvu za yule mwovu. Ndipo aliweza kumtuma mwana wake akaweze kuja na kuweza kurudisha upendo wa watu kwake, kwa sababu Shetani aliweza kudanganya watu tangu alipoanzia kudanganya yule mtu ambaye tunajua alikuwa anaitwa Hawa na Adamu, na alizidi kudanganya ulimwengu. Hapa sasa malaika anasema ole wa ulimwengu kwa kuwa yule mshtaki amefanya nini? Ameteremshwa. Hata sasa hivi ni wengi ambao tunasikiza kuwa wanafanya mambo wakiwa wamewezeshwa na yule mwovu, kwa sababu hawaneni kulingana na mapenzi ya Muumba wetu, bali kwa mambo ya kibinafsi ya kutaka kujifaidisha, bali si kufaidisha maisha ya umilele ya watu wa Muumba wetu. Kwa hivyo wapendwa, tutasoma tu andiko moja la mwisho katika kitabu cha Wafilipi 3. Wafilipi ni 3 mstari wa 18 hadi 21.
Wafilipi ni 3 mstari wake 20,
Ndio 18 hadi 21.
18 ikasema, maana wengi huenenda
Wengi huenenda,
ambao nimewaambieni mara nyingi
nimewaambia mara nyingi, ndio
habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi,
nawaambia hata kwa machozi,
kuwa ni adui za msalaba wa mti wa Yeshua,
ni adui juu ya mti wa Yeshua.
wa Yeshua. Mwisho wao ni uharibifu,
Mwisho wao ni uharibifu. Kama jinsi tuliona sanamu hii ya mnyama ikiweza kuharibiwa na lile jiwe, mwisho wao wale watu ni uharibifu. Endelea.
muweza wao ni tumbo,
Mweza wao ni tumbo,
utukufu wao u katika fedheha yao,
utukufu wao u katika fedheha yao.
waniao mambo ya dunia.
Mambo yao wanafikiria jinsi watakavyotajirika. Hata wakikuja kuhubiri wanasema kwamba panda mbegu, Ubarikiwe, utajirike na mambo kama yale. Endelea.
20.
20 nasema vipi?
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni,
Sisi wenyeji wetu huko mbinguni,
kutoka huko tena
kutoka huko tena
tutamtazamia Mwokozi Yeshua
tunamtazamia Mwokozi Yeshua Masihi.
Masihi. 21.
Ndiyo.
Atakaye libadili mwili yetu
Atakaobadili mwili wetu, kwa kuwa mwili huu ambao tunao katika dunia hii ni wa kuisha.
wa unyonge
Huu mwili wa unyonge ufanye nini?
upate kufanana na mwili wake wa utukufu,
Ufanane na mwili wake wa utukufu,
kwa uweza ule ambao kwa huo anaweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake.
anaweza kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Haleluya. Kwa hivyo kama jinsi tuliweza kuona katika kitabu cha Wathesalonike 4 kuanzia pale 16, ingawa tutasoma, wakati huyu mfalme wetu atakaporudi, mfalme huyu anaporudi, wale waliotangulia kulala wataamka kwanza, na sisi tuliosalia hai tutafanya nini? Tutahuishwa na kunyakuliwa pamoja nao mawinguni kumlaki Mwokozi. Kwa hivyo tutaweza kumlaki huyu Mwokozi, na ndiposa tufahamu mwili huu ambayo Mwokozi atakuwa ametukabidhi ni mwili ambao hauogopi kifo, ni mwili ambao hata hauchomwi ukachomeka. Hivyo tunaona huu ufalme utakuwa ufalme wa milele na milele. Hakutakuwa na kifo, hakutakuwa na kuoana, na hakutakuwa na mambo yote ya kimwili. Na hivyo Ibilisi yule mwovu, kwa sababu tunajua katika kitabu cha Ufunuo 20 atafungwa kwa minyororo na kutupwa kwenye ziwa lile la moto. Katika mstari wa 9, tusomewe Ufunuo 20 mstari wa 9. Wakati yule Ibilisi atafunguliwa adanganye mataifa tena waweze kuzunguka mji ya watakatifu ama mji ule uliopendwa. Je, ni nini itafanyika? Kwa sababu moto utashuka na kuwala watu wote ambao wako katika dunia wakati huo. Kifo hiyo ndio tutaelezwa pia ni kifo ya pili. Je, wale ambao waliweza kufufuka na kumlaki Mwokozi na wakawa ni wenye kutawala kwa fimbo ya chuma kwa ufalme huo wa Mwokozi, je, wataweza kuchomwa katika moto huo? Hebu tuambie, neno likaweza kutuambia.
Ufunuo 20 mstari ya 9 ikasema, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka toka mbinguni ukawala.
Kwa hivyo wale watu wa mataifa ambao walidanganywa na Ibilisi kwa huo muda mchache ambao walifunguliwa, na ambaye tena ameishi kudanganya ulimwengu tangu pale mwanzo, tunaona wote, kwa sababu hawatakuwa na mwili ambayo Mwokozi atapatia watu wake, wataweza kuisha wote. Hebu tusomee mstari wa 10, inaendelea kusema nini?
10 ikasema, na yule ibilisi
Ndio. Yule ibilisi
mwenye kuwadanganya
mwenye kuwadanganya
akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
alimo yule mnyama
alimo yule mnyama,
na yule nabii wa uongo,
yule nabii wa uongo,
nao watateswa mchana na usiku
watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
hata milele na milele.
Kwa hivyo wapendwa, tutaendelea zaidi kuzungumzia kuhusu yule mnyama Na nabii wa uongo ambaye watatupwa pamoja na Ibilisi katika ziwa lile la moto. Ibilisi kama jinsi tunavyofahamu ndiye ameishi kudanganya ulimwengu tangu pale mwanzo alipomwambia Eve akaweze kula lile tunda ambalo Muumba wetu alimkataza. Na pia mnyama tumeona maana yake ni ufalme, na falme tunaweza kuona ni falme nne za dunia. Lakini hapa neno la Muumba wetu linatueleza mfalme na nabii wa uongo wataweza kutanguliwa katika hukumu, kuwekwa katika ziwa la moto. Kwa hivyo wapendwa, tutaweza kuona mambo haya zaidi, lakini kwa sasa nikaweza kusema asante kwa kuweza kuwa umetazama ama umeweza kusikiliza hadi tamati. Maswali yanakaribishwa zaidi na Muumba wetu akazidi kukubariki. Asante.
Haleluya. Haleluya.